Okay, tufunge kidogo ukurasa wa udalali. Dalali, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mashabiki wa damu kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Pole, msimu umetoka patupu. Pole sana.
Asante sana.
Malalamiko yako nayaona kupitia social media. It's like Simba inapoteza direction.
Siwezi kusema kama inapoteza direction.
Sasa kama viongozi ambao wanaiongoza taasisi hauna imani nao, si maana kwamba taasisi haina direction.
Kusema inapoteza direction moja kwa moja nitakuwa sio lugha nzuri nimetumia, kwa sababu timu inayopoteza direction haiwezi kuwa imefika fainali za kafu alafu kasema, unajua kuna timu inayopoteza direction inajulikana, umeelewa eh? Ukiona timu kama zinazoshuka daraja huko nini, unaweza kusema imepoteza direction. Mtu kafika nafasi ya pili, umepishana naye mechi ya mwisho ndio imeamua ubingwa. Nikisema lugha hiyo nitakuwa naikosea heshima klabu yangu, ila nina maelezo ambayo nitakupa, lakini nikisema napoteza direction nitakosea. Nafikiri ni swala tu la mahesabu na management kujipanga. Shida ipo kwenye management, umeelewa vizuri eh? Kwenye aina ya viongozi ambao tunao kwenye klabu yetu. Kuna baadhi ya viongozi hawapo, sio watu wa mpira, umeelewa? Wako pale kwa maslahi yao binafsi, si kwa ajili ya kufanya sisi mashabiki tupate furaha. Furaha ya shabiki ni kupata ubingwa. Yaani ukimwambia shabiki umefika fainali, umefika sijui hadi mwisho huyu ndio kaamua kuwa bingwa bila kombe, hakuelewi. Shabiki anataka ainue kombe. Umeelewa vizuri eh? Kwa shida sana ipo kwenye viongozi wetu.
Unataka kusema kwamba mafanikio ambayo Yanga wanayapata ni kutokana na uongozi ambao wamechagua?
Yeah, absolutely yes. Yaani the way unavyomuona Hersi. Umeelewa? Yaani labda nikupe story kidogo. Hawa wenzetu walikuwa kama sisi tu pia. Yaani sisi na wao tumetofautiana kidogo tu kwamba wao baada ya kuwa na mambo utaratibu mpya wa transformation ya umiliki baina ya huyu na huyu, wao walijua, walijiongeza zaidi, wakajua how to run these clubs tu kwenye mfumo huu tulioingia wote. Wamepunguza idadi kubwa sana ya watu ambao ni wanadili na mambo yao, especially mambo ya financial. Pale Yanga lugha ya hela anazungumza watu wawili tu, anazungumza Hersi, anazungumza GSM. Kwa hiyo ndio maana miluzi mingi kina Magoma kipindi kile, sio nini nini, ni baada ya wale watu wanajiita ni Yanga yetu kukosa ule ulaji ambao mtu kwenye usajili naye ana mchezaji wake, anataka 10% yake, mtu mbovu, sio matakwa ya kocha, kwa sababu ni mzee wa Yanga tu anataka mtu wake. Kwa wale tulivyotolewa, ile makelele hivi ya kipindi kile, mayowe mengi mahakamani, sio nini nini, ni sababu Hersi na GSM walidhibiti vizuri mapato. Akitakiwa mchezaji anafuatwa na Hersi. Na Hersi ni kwa sababu gani aliweza? Ni kwa sababu yeye pia ni mfanyakazi wa GSM huko GSM kabla hata ya kuwa rais wa Yanga. Kwa hiyo ni mojawapo ya majukumu yake anatekeleza.
Anajua direction.
Umeelewa? Ana uchungu na hela ya bosi, niseme hivyo. Na sisi Simba sasa hivi hichi kitu tulichelewa. Ilibidi lugha ya usajili kuna kipindi tunataka tukiweze, lakini tukaruhusu wazee wakazidi nguvu, wakamzidi Barbara. Ile Barbara alivyokuja aliweza kudhibiti ile mianya ya 10% sijui nini nini. Ndio maana makelele mengi, mayowe mengi, Demo akaamua kujiuzulu akaondoka. Lakini ili tuweze sasa hivi naona kuna tajiri Mo anazungumza na Fadlu. Yaani Fadlu na Mo ndo wanaosajili. At least tunaona kuna nuru. Sababu ni kocha anamtaka nani? Namtaka Soa.
Kwa issue sio Mo. Issue ni watu baada ya Mo.
Yeah. Mo ukiniambia Mo of course naye Mo ni mtu ambaye mimi shida na yeye ni sehemu mbili tu. Shida ya kwanza, watu ambao upo nao miaka 4 wanaokulostisha, hao hao bado uko nao kwenye upande wako wa bodi, unamweka huyo huyo, sijui fulani, sitataja majina, lakini bado uko nao, alafu watu wanaokuvuta chini, na wewe ni mfanyabiashara mkubwa, kwa nini unaendelea nao? Kwa nini unawakumbatia? Unawapa sababu mashabiki wako kama na wewe kama ni muhujumu, umeelewa? Hilo ni moja. Alafu la pili ni kwamba yeye Mo atakiwa aweke mtu ambaye unaona kama sasa hivi Fadlu alivyo, anaongea na matakwa ya kocha, namtaka Soa, namtaka sijui Faisal, namtaka sijui nani. Ni kocha na Mo wanafanya transaction. Zamani ilikuwa transaction inaweza katoka ikaenda kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Yaani yeyote anasajili, huyu naye ana mchezaji wake, huyu na kwake, huyu na kwake. Baadaye wanaleta wachezaji ambao kocha sio matakwa yake. Kwa hiyo kocha anapokuja, wachezaji ndio watakuwa wafuate mfumo wa kocha. Umeelewa? Yaani kocha anafuate, no, kocha ndo afuate mfumo wa wachezaji kuwa rotate mpaka waje kwenye mfumo wake anaotaka. Inawapa hard time. Ulaya kocha ndo anasajili watu, anakupa mwisho wa msimu anakupa majina yako. Namtaka Riki, namtaka sijui fulani, umeelewa eh? Kwa sasa hivi ilivyobaki na Fadlu na kocha ni kama Hersi na GSM. At least Ingawa sisi kama mashabiki tumesema tukisikia makelele ya viongozi au wengine sijui oh tu nini nini, tutadili nao. Sababu watatuthibitishia kwamba wanafanya nini? Wanafanya kwa nini bado wako pembeni wanafanya hivi. Na Mo kama ananisikia aendelee kudili na Fadlu kwenye usajili, asidili na sijui na fulani fulani. Pia na yeye tunafahamu ameweka hela, ila apunguze kuongeza sifuri. Zile sifuri kidogo kwenda 87 sio kweli. Umeelewa? Kwa sababu sisi pia kwa sababu sisi pia tunaingiza na yeye pia ana gain.
Zingine anatoa tu,
Yaani sisi tunavaa jezi ambazo zina matangazo yake.
sio taasisi ya charity,
Hapana. Sisi tunavaa brand ambazo zina majina yake, Mo Foundation, Mo nini, Mo Cola. Kwa hiyo na yeye pia anatutumia sisi. Sisi kwamba sisi ndo kwa hiyo ukisema tu nimeweka 87, umeweka lakini umepata.
ampewi msaada.
Tufanye 87 umeweka kweli. Umeweka na umepata. Kwa hiyo kwenye swala zima la kusema Mo atoe hela, nitakuwa against watu wengine wote. Hawa wachezaji wote waliokuja hadi walioachwa, ile ni hela bro. Sisi tulikuwa ametutoa kwenye matope. Sasa hivi ni club namba 5. Haikufika kwa maneno tu. Ameweka hela, sema tu ni hela ambayo mimi naamini kibinadamu kifanya biashara alikuwa sifuri mbele ili kujiprotect, labda kama una tajiri mwingine anataka kupewa.
Umesikia DPP?
Hiyo nasikia pia. Kama una mtajiri anataka kupewa hiyo kidogo ugumu ugumu, mimi nafahamu, mimi ni mfanyabiashara, ametikisa.
Lakini sasa hiyo mfano ikitokea kweli, unadhani kwa Simba inaweza kuwa mikono salama ikiwa chini ya Waarabu wale,
Hapana. Unajua hizi klabu zetu hizi unatakiwa ukiwa tajiri pia na wewe mtu wa mpira uipende klabu.
au bora Mo ni shabiki?
Unajua ukiwa too much tajiri utawatu kuipenda klabu, unapo ni shida pia.
Watu wanatia hela,
Sawa, hela pia bila kuwa na mapenzi kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika ambavyo unamwona GSM Yanga bingwa.
au ndo mambo ya Azam?
Kila mkimpelekea mic Yanga bingwa. Yule mzee anaipenda Yanga.
Au ndo mambo ya Azam, hela nyingi lakini timu mafanikio hakuna.
Nadhani kwa wao sasa kidogo naona wao ni sehemu tu, mimi naona kama ni sehemu yao kutunzia hela ya kufanyia starehe. Wale hawana shida na ubingwa wala kombe lolote. Lakini umeona GSM anavyompelekea mic anasema Yanga bingwa. Yule mzee anaipenda Yanga. Sio kama unanielewa vizuri. Mo unavyomuona anaipenda Simba. Yaani I confess yule, with due respect tunamheshimu. Kwa hiyo ni anaweka hela sema anayoipenda. Sema tu alichokuwa anakosea ni kwamba unaweka hela alafu unawapa hela watu ambao wale wale wanaokuangusha, alafu bado unaendelea tena kuwachagua tena msimu huu tena wale wale. Hapo ndo unapofikirisha watu. Na kama anasikia namsisitizia achange, na kama hatojali Fadlu ni kocha, sio kiongozi maskini ya Mungu. Leo kesho ataondoka. Leo namsifia anadili na Fadlu tu. Fadlu leo akiondoka anafanyaje? Kama hatojali. Nasikia bado alisoma naye ST pale, nasikia sijui ndo ST, sijui shule zenu za mabasi ya njano Rick Media kipindi hicho wanajuana na Mo. Yaani ni mtu ambao walisoma wote, sijui nasikia walisoma wote.
Arudi
Akamtafuta yule dada. Yaani yule dada ndo awe hesi wake. Yaani mambo yao ya usajili afanye yeye na Barbara. Kama hatojali lakini. Unajua tajiri hutaki kumpangia kama akahisi unamdanganya.
fundisha maisha.
Unamfundisha maisha. Kama ingekuwa anajua mambo yote mbona msije tajiri kama yeye? Ndio anamsemo yao. Lakini amtafute yule Barbara yule. Najua Barbara anataka amelose interest kwa namna moja nyingine sababu walimpiga majungu sana. Amtafute yule amlete pale adili naye hawa. Yaani kuwe kuna GSM na Hesi na kuwe na Mo na Barbara. Basi alafu asisikilize maneno ya sijui huyu mwenyekiti wetu na wajumbe wengine wote. Waandikishe wanachama, watafute wapate hela za mfuko wa chama upate hela kwenye mambo mengine kupitia wanachama huko ambako wameacha.
Kwa mfumo huu ambao unaendelea sasa, unataka kuniambia Yanga unaweza kutimiza ile dhima yao kwamba mabingwa kwa miaka 10 mfululizo?
Kama tajiri hatoshtuka, kama tajiri yetu hatoshtuka na kuona tunachomwambia tunapatia. Unajua kuna kitu kingine ambacho nacho kinatufikirisha. Kama tajiri kweli unahisi kama unatoa hela na unahujumiwa, kwa nini na wewe upige kelele useme kwamba kwa nini hata basi wewe upande wako wewe fukuza wote wale, tuletee watu wapya ambao wana vision mpya na maono mapya. Mbona tu upande wako na wewe ubadilishi? Hata sisi upande wetu tunapokuwa ving'ang'a, maana tunaita ving'ang'a hao. Upande wa wanachama tunaita hawa ving'ang'a hao. Umeelewa? Hawa ving'ang'a, lakini wewe hebu tuoneshe mfano kwako na wewe toa kwako ili tuone kama Mo katoa kwake wote ambao wanamlostisha na nyie sisi bwageni na sisi wanachama tutakomaa na wa kwetu, tufanye nini? Tuwapige chini ili kwa usipobadilika mfumo mzima wa uongozi ule. Ule mfumo wa uongozi usipobadilika wa Simba ule. Yaani Mo akaita watu wake wape upande wake na kina Mangungu na watu wao wote hao wakapiga chini, washafeli. Moja ya ahadi zao ni kuifunga Yanga na kuleta ubingwa, wameshindwa vyote hivyo. Msimu wa 4 na msimu wa 5. Kwa hiyo hawana jipe la kutuambia. Sijui kama unanielewa. Wasipobadilika wale watu ving'ang'a, Yanga anachukua back to back baba.
Sawa bwana Dalali, mimi nashukuru sana kwa time yako, tumezungumza kwa kirefu zaidi.
Pengine kama kuna mradi mpya waambie wananchi wanakusikiliza, watu waelewe.
Ya, hapo umepiga nijimegea minyama Riki. Bana, nashukuru sana. Hapa sana ongea ni professional way. Kikazi zaidi. Kweli nina mradi mpya ambao nauanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8. Upo Kigamboni, Puna, naitwa Kigamboni View City. No, Kigamboni Puna City project. Ni project nzuri kabisa ya viwanja, ipo umbali wa mita 900 kutoka baharini. Mita 900, Riki ndugu yangu, ni unatembea kwa miguu tu, hata kilomita haijafika. Na ni viwanja ambavyo vina view bahari. Mimi navigawa sadaka siku ya mita 500 na siku ya mita 600. Kiwanja chochote nauza milioni 5 tu. Nagawa sadaka. Viko viwanja 35 tu vina view bahari. Watu wanaofahamu Puna waje tu WhatsApp hapo 0718 93 64 16, andika naomba ramani ya Puna Sea View, utatumia Puna Sea View. Hata wewe Riki inabidi tufanye jambo.
Muhimu nilikuwa nakwambia hapa ndugu yangu.
Wewe Riki inabidi tufanye jambo, umeelewa? Tufanye jambo.
Installation hamna.
Inabidi tufanye hiyo ni kesho.
Hiyo ni keshi.
Mtu analipa kwa installment ni milioni 6. Ambapo sasa mimi kidogo ni tofauti na makampuni mengine.
Ambao ni kwa muda gani?
Kwa sababu bei zangu mimi ni za chini tofauti na compared na valuation ya maeneo husika. Mtu anaanza na milioni 4, then milioni 2 analipa ndani ya miezi 3.
Okay.
Yeah, of course nimekuzia katika kipo baharini milioni 5 zimekupa. Kampuni nyingine ingekuzia milioni 25, milioni 50. Nimekupa tu, mimi natoaga sadaka tu. Mimi ni vunja bei wa ardhi. Kwa hiyo ndugu yangu Riki, hii nasema kwenye kamera, inabidi tufanye jambo.
Muhimu.
Tufanye jambo, watu waje tarehe 1 mwezi wa 8 naanza rasmi. Mtaanza kuona matangazo kwenye Dalali Mwanamke, Dalali Mwanamke Project, mambo yanaenda kama hivyo. Kwa hiyo tutafanya jambo ndugu yangu. Wakaribia tu milioni 5 kiwanja chochote, namba nimewatajia hiyo. Omba ramani, utatumiwa ramani, hata nitakutumia ramani na kutumia wewe hata ukiwa Marekani sijui diaspora, nakutumia ramani tatu. Ramani ya satellite ambayo inakuonyesha mradi ni huu, bahari hii hapa. Ramani ya pili ya cell inaonyesha ukubwa wa plot namba yako, si nini nini. Yaani inaonyesha kila kitu. Ukiwa Marekani Google Map unaiona, Google ile Google Map inaitwa ni Google nini inaitwa ile? Google Map ile. Mnaona sasa ni hapa. Yaani kwa hiyo msidanganyane si ndugu yako wao viwanja vibovu si nini nini si nini pako wapi? Wewe ukiwa Marekani unaviona. Una view, unaona majirani zako, umeme, maji.
Kutoka pale feri mpaka kule au darajani ni kama muda gani?
Kutoka pale mpaka pale ni kama mwendo wa ni kama kilomita 37. Ni mwendo kama wa dakika 25 hadi 40. Sometimes inategemea na mwendo wa mume. Ila sasa Kigamboni hamna foleni, hatuna ma traffic light. Unajua Riki, leo ukiambiwa kutoka Posta mpaka Bunju ni almost kilomita 50 na. Lakini wewe hujijui. Kwa nini upigi kelele? Upigi kelele sababu kutoka Posta mpaka huko unakutana na nyumba tu. Yaani unakutana na, ila ukiambiwa leo kuna mradi upo Kigamboni kilomita 40, unahisi kama kule ni mbali zaidi kutoka feri mpaka kwenye mradi. Kumbuka kule mtu anatoka feri kwenda Kigamboni Kimbiji na anayetoka Posta feri kwenda Bunju. Huyu wa Kimbiji anafika analala nusu saa nzima hajafika. Traffic lights za Mbuyuni, sijui wapi Namanga, sijui Morocco, sijui Mwenge, sijui ITV, sijui Africana, yani anapuyanga tu. Wewe ushatoka kazini Posta, ushafika Kimbiji umelala muda mrefu sana. Wabongo tu hawajajiongeza kwenye hilo, lakini Kigamboni.
Nashukuru sana kwa time yako bro.
Asante sana.